Nakwambia sahii soko mbaya, hata soko si chafu tena. Soko sahii hatari, malaya. Malaya, itabidi sasa twendeni karate classes. Itabidi twendeni gym tujifunze kupigana. Malaya, tafuta handbag, tafuta handbag kiasi hichi, eh? Malaya, ingiza visu ndani ya handbag. Ingiza pepper spray, ingiza pepe masala, ingiza mawe, ingiza paka pani ya kupika chapati. Ukienda kudeti mwanamume mpenzi na umegundua mwanamume atakukuua mpenzi, toa silaha zako. Upo malaya, ukienda kunyonya mwanamume mbona unashaje mwanamume atakukuua, jifanye umezea mboro yake nzima nzima hivi. Ha. Ukimeza mpenzi, ng'oa. Kwani ng'oa mboro. Upo. Akipiga nduru akilialia hivi mpenzi, ushakimbia piga simu. Wa record for self defense. Nasikia siku hizi wanaficha paka vifunguo. Mpenzi tena utembea paka na nyundo. Upo, chukua nyundo weke kwa handbag. Chukua nyundo na msumari, umsulubishe vile Yesu alivyosulubishwa. Upo. Sasa wana malaya tu, wanaume sasa tunawaua. Usikubali mwanamume akuue. Wanaume wameshaua wanawake kutosha. Sasa wanaume tuwaua mpenzi. Sasa tukienda kudanga tunaenda kama tuko ready. Tunaenda vitani. Tunaenda kupeana mkundu de huku tuko tayari kwa vita. Stay ready so that you don't have to get ready, malaya. Malaya, sasa tuko vitani. Tuko vitani malaya, tuko vitani. Ikiwezekana mpenzi, tembea hadi na chupa ndani ya handbag. Mtu akikuleta nyoforidho watoa mtandika na kichwa. Maana hatuwezi kuliwa kama panya. Hatuwezi kuliwa kama kuku mpenzi. Kama mbaya ni mbaya.
Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, kucomment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Yeah. Mpenzi Chokuu amechokeshwa sasa. Amechokeshwa na malaya kukatwa vinembe. Amechokeshwa. Ameona sasa ajitokelezee kuwa advise malaya wenzake. Mnasikia Chokuu chenye anakisema? Mpenzi, mkienda muna make sure kwa handbag mnatia nini? Mnatia visu. Mnatia visu palipo mawe, palipo pilipili ya kusaga, mnahakikisha mnaidungiza kwenye handbag. Munaidungiza. Ndio ukifika kule ukiona sasa kimechacha. Unajua ni wapi pa kujiokolea. Lakini hata nikwambie tu mpenzi Chokuu, mwenye amekukusudia mabaya, hata ujipange kwa nini, hata ujipange kwa vipi, kama amekusudia kufanya kitu kibaya atakufanya tu. Akiwa amekusudia kukuua atakuua tu. Muuaji ni muuaji. Ni nyinyi sasa malaya mjiangalie. Ni wanawake tujiangalie. Na nyinyi wenye ni malaya, kwa sababu mimi naona hii ina happen tu kwa wanawake. Tena hawa watu wanatafuta vile vidogo vidogo vile. Mimi sijasikia kwamba kumeua mtu wa 43 ama 33. Ni 25 kuteremuka. 25 kuteremuka. Mumeambiwa na President Chokuu mutie kwa hizi mahandibegi jamani hizi. Mutie pilipili palipo mawe, palipo visu, hata ikibidi tia mpaka sindano. Guys, sasa huyu wa jana mwenye alienda akakatwa mpaka Dems alikatwa vibaya. Mimi si niliona huo mwili wake nikabaki kujiuliza, kwani ni nchi gani yenye sahii tunaishi? Kwani hii Kenya hii 2024 tulikuwa tumeambiwa tu welcome na RIP, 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 RIP. Na wote hawa wanaokufa ni 25, 24, 23, 25, 24, 23. Guys, wanawake, Kenya ni kubaya. Afadhali mpande ndege mkuje Gulf kujitafutia maisha. Si kufeki life. Mtu unajifanyanga uko high class, eh? Unapenda kudeti wale wama, Na haujui hizo magari wamezipata wapi. Hizi ni yani hizi ni mawat what? Hizi ni nini? Nataka tumsikilize mpenzi Chokuu akiendelea kutoa advice.
Hatulewi tukikutana na wanaume.
Wala hata wakitunulia pombe hatunywi, hata kama ni waini hatunywi. Tutakutana na mwanamume, tutafanya shughuli zetu, tukishamaliza tuenda zetu nyumbani. Kabla ukutane na mwanamume, kama mwambie ni lisalili moja, ni lisalili moja. Uende kwa receptionist, umwambie receptionist, mimi ni mgeni wa huyu mtu, niko hapo tu lisali ngapi? Limoja. Ama kama ni 30 minutes, mwambie kama ni 30 minutes. Hiyo 30 minutes ikiisha, ukiniona sijakuja hapa kwa reception kusema kwa naenda zangu, kuja ugonge mlango uulize kama tuko sawa. Upo? Hatuendi sijui kwa ma BNB, sijui kwa ma R&B, haturudi tena huko. Upo? Ukikutana na mwanamume, make sure details zake ameziweka pale kwa reception. Details zako pia umeziweka kwa reception. Umeambia hata best ya friend yako na unaenda kukutana na nani na anaishi wapi, mpaka namba yake ya simu. Na mwanamume utakutana na mwanamume, make sure uko na namba zake. Si ati muongea kwa Instagram ama kwa Facebook Messenger. Uko paka na namba zake, paka mahali yafanya kazi, ulize yafanya kazi wapi. Kama ni mgeni wa nchi, ulize yafanya kazi wapi na yafanya nini kwa hii nchi. Upo? Usikutane na mwanamume hapa kimendemende, mkishauliwa mwatupata sisi malaya kazi ngumu. Sasa mmenigeuza advocate. Mmenigeuza advocate, natetea malaya. Eh? Natetea malaya mpenzi. Umalaya wataka uwe na akili. Upo? Umalaya wataka uwe na akili, usiende kimendemende. Upo? Usikunywe pombe, usinywe maji, usile chakula chochote ambacho mwanamume atakupatia. Upo? Ukikutana na mwanamume usiende kujilewea kama amekukuta kutoka desert. Upo? Naomba mnisikie. Hey.
Kwa hivyo kumbe sio Kenya tu peke yake guys. Hata huko Mayu mambo ni haya haya. Watu wana take advantage na hawa malaya guys. Ukijua wewe kabisa unaenda kukutana na huyo anayeitwa ni mwanaume. Mimi naona siku hizi ukienda kudeti mtu uende ukadeti na mtu mwingine, yaani uende na mwenzako, kwa sababu kwa kweli hii inahuzunisha. Juzi tu kichwa kimepatikana sijui ni wapi huko, huyu naye vile alivokatwa katwa, si nimesikia uoga, yaani ametolewa ngozi amemdunga dunga visu. Unaona hii sehemu ya hapa yote hii hapa yote amemutiatia. Yaani ushaiona yule mtu kana kwamba anafanya nini? Ushawaitengeneza chakula yenye ile ni kama ni mkate, then lazima uidunge dunge hivi ili iweze kuingia hewa iive mpaka huko ndani. Hivyo hivyo ndio venye msichana alifanyiwa, alidungwa dungwa visu. Wanaume sahi wana hasira na sisi, wanaume sahi wana hasira na sisi guys. Itabidi hao wanaume waitwe kikao, waulizwe ni kitu gani chenye wanaulizana na sisi wanawake, kwa sababu bila hivyo hii 2024 kitambo tuingie 2025 tutakuwa tumeisha. Kenya kutakuwa hakuna wanawake. Wacheni tu niwaambie ukweli guys, ni kubaya, ni kubaya. Usipigiwe tu simu na mtu yoyote eh? Ukachukua tu simu eti amesema tukutane. Be careful. Haya chokuu yenye anayasema guys ni ya ukweli, lakini mtu kama amekusudia kukufanyia yake navo, kama we wakati wako wa kufa umefika eh? Ni wangapi wenye wamefanyiwa haya, wangapi wenye wamefanyiwa unyama huu wote but wamesaidika? Lakini kama siku yako ya kukufa imefika, hata ubebe hiyo pilipili uende ukabebe nini, ukabebe hizo visu, hata ubebe bunduki, mwanaume kama amepanga kukumaliza atakumaliza tu. Ni sisi tuwe makini. Huyu dada wa jana alinihuzunisha, amechinjwa ngozi. Unaona kama vile venye guys, mwenye atakuwa ana roho ngumu aniambie hiyo video nimtumie. Bro, wachana hata na huyu mtoto wa mwenye juzi alitolewa sehemu zake za mwili, mguu kwa mbali, nini kwa mbali. Huyu alifanya, unaona hii ngozi hii ilikuwa kana kwamba ya mbuzi, ilichunwa hivi. Wanaume saizi wana hasira na sisi, watu wangu, ni sisi tukue makini. Yaani mwanaume sahi akikupata, huyu chokua anasema huko Germany mambo ni kama hayo. Naona tu hapa Kenya kwetu ndo yamezidi. Sijasikia Uganda, sijasikia Tanzania. Huko Uganda nacho nasikia kuna mwingine mwenye alikatakata mtoto na akampika supu. Ah, abego. Wanawake tukue makini.